Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya sifa kubwa ya mbunge wa zamani wa Nzega Vijijini Hamisi Kigwangalla ni maandiko mbalimbali ambayo amekuwa akiandika katika mitandao ya kijamii hususan Instagram na Twitter. Kigwangalla amekuwa akiandika mambo mbalimbali yanayowasilisha wakati mwingine mambo ya siasa na mambo ya maisha. Sasa leo Hamisi Kigwangalla ameandika tena, na safari hii ameandika kuhusu kile kinachoitwa maandamano ya Oktoba 29, akieleza hoja mbalimbali kusema kwamba maandamano hayo hayatafanikiwa na Watanzania hawataandamana. Kwa nini nasema hivi na ni kipi hasa ambacho amekiandika Hamisi Kigwangalla? Na nukuu, usije ukasahau hii nchi ina asili ya kijamaa. Ujamaa unaweza kutoweka kote huko, lakini sio kwenye majeshi yetu. Haya yanalinda misingi. Moja kati ya misingi imara ya taifa letu ni uhuru. Uhuru unaanzia kwenye kulinda demokrasia ya uchaguzi. Unajua, unaweza kuwa hukubaliani na maamuzi na wakati mwingine yamekuumiza sana, lakini ni muhimu kuheshimu maamuzi. Kama ambavyo wewe unataka maamuzi yako yaheshimiwe, vivyo hivyo na wengine nao wanataka iwe. Kwa hakika amani ni tunda la haki, ila hakunaga haki isiyo na mipaka. Uko huru mpaka pale utaratibu unapoanzia. Una haki mpaka pale mipaka yake inapoanzia. Watanzania wanayajua hayo vizuri sana. Wanaheshimu katiba, sheria, kanuni na mila na desturi tulizojiwekea kama taifa, na ndiyo maana tuko hapa, tunasonga mbele. Najua hawatatoka hii Oktoba. Why? Moja, Watanzania hawaaminiani, kila Mtanzania ni shushushu. Mbili, hakuna wa kuhamasisha na kuwatoa hofu, sababu kila mmoja anamwogopa mwenzake. Tatu, Watanzania hawajapata sababu ya msingi kabisa ya kuandamana. Zinazotolewa wanaona ni kama sababu binafsi za watu wachache wenye maslahi yao binafsi ama ya kisiasa. Nne, Watanzania wamejifunza kwamba hata hao wanasiasa wa upinzani wengi ni yara binafsi, wenye kupigania matumbo yao binafsi, sio watetezi wa kweli wa haki za wanyonge. Maana wapinzani wengi nao walikuja kuhamia CCM na walipewa vyeo wakanyamaza, na waliobaki upinzani walikuwa wanagombania ruzuku tu. Mfano kaka yangu aliyenusurika kuuawa alipopata auheni alionekana akipambania kulipwa hela zake tu. Tano, anaandika Watanzania wameshapoteza interest na siasa na wanasiasa. Wanatuona sisi wanasiasa wote mieyusho tu. Tuna kazi kubwa ya kufanya kurudisha imani ya wananchi kwenye mfumo wetu wa siasa na uongozi. Anasema utaona voter turnout ya mwaka huu itakuwa ndogo sana. Utaona voter turnout ya mwaka huu itakuwa ndogo sana, watu hawataenda kupiga kura. Namba 6 anasema wanaohamasisha maandamano hawako Tanzania, hawana reality ya maisha ya Watanzania na hawana ujuzi wala uzoefu wa kufanya harakati za uasi. Sisi tulipokuwa tunaongoza migomo kulikuwa na ushawishi mkali sana, lakini tulifeli mara nyingi zote. Saba anasema serikali mpaka sasa naamini itakuwa ishajua, itaanza kuwadaka nani na nani, divided and rule, na itakuwa ishajipanga kuwatandika bakora nani na nani na maeneo gani. Wakati wakichapwa, mtandao utazimwa, umeme utazimwa, barabara zitafungwa, kila atakayekamatwa hatakuwa na uwezo wa kuwasiliana na wenzake na hatopata mwongozo wowote ule. Ni showdown ya saa moja tu na shughuli ishaisha. Nane anasema Watanzania hawako tayari kwa mambo serious. Tunapenda sana mambo ya mzamzaa mepesi mepesi, kama kuja kumtukana hapa HK ama kuangalia wale vijana wa kiume wanaochamba kuliko wanawake. Tisa anasema Watanzania wengi ni wanafiki, sio wa kweli. Movement haitaki unafiki, inataka msimamo na mshikamano thabiti. Namba 10 anasema Watanzania hawana njaa, hakunaga mshikamano wa watu walioshiba. Maisha ya Tanzania ni rahisi sana. Leo mazoezini beach nimekutana na kijana graduate anavuta kokoro, hana kazi sababu mkataba wake uliisha pale NHC. Amejiunga na wenzake, wanavua samaki, wanauza mnadani, wanapata maisha. Kuna nchi hata hicho kibarua cha kuvua kokoro hakuna. Ni ngumu kuwagawa Watanzania kwa dini zetu. Tumeoleana across religions, hivyo tuna ndugu wa Kristo pamoja na barakashia zetu. Kwa makabila yetu tumeoleana across makabila.
Lema yupo kule na no reform no election yake, dada yake yuko Oktoba tunatiki, nilishamsalimisha zamani na kadhalika. Ameandika Hamisi Kigwangalla, na ni hoja zake 11 ambazo yeye anaamini kwa hoja hizi Watanzania hawawezi kuandamana. Hivyo hoja ya Chadema ya no reform no election haitopata wafuasi kwa hiki ambacho amekiandika. Wewe unaonaje? Tuandikie hapo chini. Hii ni Day2 News.
Day2 News.
We enlighten the dark side.